USHIRIKA. Na leo hii serikali tutendee haki, waangalie hili. Kwa nini wapo agent mtu mmoja sukari Mwanza mzima? Huwezi kalisha maarufu wote hapa Mwanza mtu mmoja. Askari wakija, sisi ndio vibaka, tuna hela zetu, unaangushwa. Hela zinaangukia huko. Wengine wameibiwa hela, wanasukuma, anaangushwa hela huko hana. Sukari ipo na sio bei ambayo tunaambiwa sukari huko mitaani, watu wangangania hivi, inauzwa bei sio huko mitaani. Mfuko mkubwa 220,000, kilo 50. Hebu niambie, akinunua 220,000 atauzaje yeye dukani huko kwa raia huko? Akiuza 6,000 ni mhujumu uchumi, anayekamatwa yeye. Wafanyabiashara hawaoni, wanaoleta sukari hawaoni.
Foleni hii inahusu sukari, maana sukari ina changamoto kupatikana kwake, yani imekuwa adimu, ndio maana watu yani hapo naona tumerundikana kwa fujo. Foleni zinapangwa hazipangiki, kila mmoja anahitaji kukimbilia nini sukari hiyo. Sasa changamoto iko kwenye bei, kila mmoja anaililia, lakini changamoto bado ni kubwa, maana upatikanaji wake ni mdogo. Kilo moja mitaani kwa sasa hivi wanauza 5,000, kila ni baadhi ya mitaa. Kuna wengine wana 4,000, wengine wana 3,800.
Yaani kila mtu anauza kwa anavyojua.
Kwa kila mmoja anauza anavyojua, kwa sababu kulingana na uhitaji wa sukari alivyoipata, ameipata kwa shilingi ngapi. Serikali yani yenyewe ingechokifanya cha kwanza ingeongeza maajenti ili sukari inapokuwa inapatikana kidogo, wepesi wa kupatikana kusambaa kwa wananchi inakuwa vyepesi, lakini kama hivi tunahangaika sana.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe tuko kwenye hicho kikao na nafikiri kutakuwa na maazimio kutokea hapo. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa labda nisiseme, nisubiri nini kikao kitaamua, alafu from there nikutafute. Hata mimi pia nitakutafuta, wewe utafuta pia na mimi.